Samueli wa kwanza 17, tunasimama kwa kuheshimu neno la Mungu. Tunasoma katika jina la Yesu. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati. Sema Goliati. Asante. Wagati, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 ya shibiri moja. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ilikuwa darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Kwenye somo yangu inaanzia njoo hapa. Na mti wa mfumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za uzito wake. Na mtu alimchukulia ngao yake akatangulia. Sema mtu alimchukulia ngao yake. Amen. Mara mingi tukifundisha hapa tunafundishaka tu habari za Daudi na Goliati. Tunaonesha kisi Daudi alipiga Goliati ni mzuri, inaonesha uwezo wa Mungu. Lakini leo mimi nataka nikufundishe contraire ya wanakufundisha kidogo. Mimi nataka nikufundishe maerere ya Goliati. Juu ya nini Goliati alishindwaka? Shangilia Yesu. Peti kuya hapa. Wewe ndio kuya hapa. Kuya hapa, kuya, kuya. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nifundishe leo pourquoi Goliati alishindwaka. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa sagesse kwa mtu. Nani pomba mwenye komo wa mrefu akuye? Pomba moya akuye. Mwanaume mwa mrefu akuye. Kuya. Wapendwa katika Bwana, hawa wawili wakipigana, si unapasha mwambia we papa, acha mtoto wa watu. Hapana, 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 mko napigania, unapasha mwambia nini? We papa, acha mtoto wa juu ya nini? Juu entre hawa wawili hakuwezi kuwa nini? Kunapasha kwa tu mmoja anapasha piga. Mais sasa komba Biblia inatupresente njoo hii. Daudi njoo upeti. Goliath njoo huyu. Aliyetakiwa kupiga ni nani? Aliyetakiwa kupiga ni nani? Memwe banapiga ni nani? Lala kwa pale chini kidogo. Unashangala kapeti kapata hapa. Kanapiga papa pata pale na kanakamata kichwa yake kanitia yule. Eske hivi vinawezekana? Mimi nauliza vinawezekana? Mtoke kwa mngamo wa imani. Mimi kama mtasema kwa inawezekana kwa imani. Biblia yafaa tuko najifunza hayo, tunekala kwa chini, unekala chini unajiuliza, lakini hivi ilitokeaka haya. Si ni vile? Bwana asifiwe sana. Eske vinawezekana? Mungu usiku akaanza sema na mie. Unaona vile Goliati alishindwaka, njoo kisi wa Kristo wengi wiko chini na wenye waliwaweka chini ni watu wadhaifu. Vile njo maisha ya watu wengi iko chini. Njo vile vichwa ya watu wengi vilikatika na waliwakata vichwa ni watu wadhaifu. Usipoelewa hizi siri mimi nataka kufunulia hapa, utashindwa maisha yako. Kitu cha kwanza kilichomfanya Goliati ashindwe, Goliati alikia na experience za zamani. Nilishapigana vita fulani na fulani na fulani. Petit saa huyu sina saa ya kumwetidie, ni komba yenye nilishamaliza. Erere ya kwanza watu wengi biko nayo, biko banatembea na maombi ya zamani, banatembea na sadaka za zamani, banatembea na sacrifice za zamani, banatembea na kazi walifanyia zamani. Asi shie tulitumikia Mungu. Njo Goliati ule. Goliati na kama niko na experience ya mrefu, niko na save ya kabambi byenye nilishafanya, upetia taanguka sana sa. Pamoja na Mungu abatembeake na vya zamani, banatembeaka na vya leo. Pamoja na Mungu abatembeake na maombi ya jana na ya juzi, banatembeaka na ya leo. Habatembeake na sadaka za zamani, banatembeaka na sadaka ya leo. Habatembeake na utakaso ya zamani, banatembeaka na utakaso ya leo. Maana Yesu akirudi.
Hata kamata watakatifu ya mu 2020 ba 1980, atakukuta mtakatifu leo, mtakatifu ya leo inakupeleka. Si vinaanza ingia? Si vinaanza ingia? Erreur kubwa ya Goliati, alitembea na experience za zamani. Usikie si Sauli anaambia Daudi mule mu 1 Samuel 17:33, Samuel wa kwanza 17:33, anamwambia hivi aseme, Sauli akamwambia Daudi, hauwezi wewe kupigana na ule Mfilisti, maana wewe u kijana tu, naye ni mtu wa vita tangu ujana wake. Maana yake vita anaifanyaka tangu ujana wake. Goliati alikuwa na seve ya vita ya zamani, lakini hapana ya leo. Hapana sema mwezi jana tuliomba sana, utaanguka saa Goliati. Hapana sema mwezi jana nilitumikia Mungu sana, Mungu anakuchunga tena leo utumike zaidi ya jana, zaidi ya kesho, maana kila siku tunaenda utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Kama jana ulimtumikia Mungu hivi, Mungu akikupa pumzi leo, tumika zaidi ya jana na tumika zaidi ya kesho. Mungu akikuachia uzima leo, omba zaidi ya jana na zaidi ya kesho. Omba zaidi ya jana na juzi. Ndani ya maisha yako hapana tumika na vya zamani, tumika na vya leo. Batu yote wanatembeaka na maonction ya zamani hawaendake mbali. Bahubiri yote banasemaka nishasoma hapa, ndafundisha fundisha, banajirepetaka. Lakini mtu yeyote mwenye anaenda mbele za Mungu anaambiaka Mungu unipe vya leo. Eske mtu ananisikia? Mbakie pale Daudi na Goliati. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine kia pili kikubwa kinye kilifanya Goliati anashindwa ni kudharau adui yake. Sema kudharau adui. Sema kudharau adui. Sema kudharau adui. Ona kisi Biblia inasema Samueli wa kwanza 17:41. Biblia inasema huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao lake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau. Sema akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu. Tena Biblia inasema mwekundu, tena ana sura nzuri. Sasa Goliati anaona Daudi, Biblia inasema kitu cha kwanza akamdharau. Na kilituma na mdharau kwa kuwa ni kijana mdogo. Na Biblia inasema alikuwa wa mwekunda tena kasura mzuri. Goliati akasema, papa gani anaweza toa katoto kake kafara hivi? Msasi gani mwenye choka na kashindikana kake kunyumba anakia niletea yako nikauwe sasa. Ni erreur mkubwa mu maisha yako kukuwa na sous-estimer adui yako. Ni erreur mkubwa sana kusema kama ule ndamumaliza ule. Ni erreur mkubwa sana ndani ya maisha yako kusous-estimer adui. Anaweza kuwa mtoto apata hapa, lakini haujue nani iko nyuma yake, haujue nini iko nyuma yake, na haujue nyuma ya huko naona nini itatokea. Ni erreur mkubwa maisha uko na sous-estimer, unasema baba Fisto aseko na drage kale ka fulani, mimi nakashinda tae, mimi nakashinda bote. Ni erreur mkubwa kwa sous-estimer. Hauye bibi kunyuma yake. Haujui. Eske mtu kuna nisikia mzuri? Kila probleme yenye itainukaka mu maisha yako usisous-estime, uikamate au sérieux, ukaitraite au sérieux. Mimi nakwambia utapata nguvu ya kuimaliza. Lakini kila shida yenye itainuka mu maisha yako unasema kafo probleme yako. Uko muya mwezi moya, miezi tatu, miezi nne, miezi tano inapita, uanza tema. Sio sasa faux probleme hii iko sasa tumbo ingaliki nazoea. Mbona mwenzako aliingia mwezi moja na kabeba mimba? Hapana sous-estimer probleme yako, ingaliki ya kidogo ndio saa ya kushambuliana nayo ile, haujue nini iko nyuma ya ile. Inawezekana vyenye viko nyuma ya ile ni divorce. Eske mtu kuna nisikia hapa? Eske mtu kuna nisikia hapa? Usizarau wake probleme hata siku moja ndani ya maisha yako. Huko unashangaa Niliona mtu mmoja siku hapa nyuma nyuma, ule mtu alikuwa anafanya, analamuka asubuhi, analamuka bali mkuna na bimakucha, analamuka na bimakucha bali mkuna, akakuwa naambia bibi yake ase, ewana haba rafiki yako nawe anakia nitembelea usiku, mimi nilishafanya nini? Anacheka. Akakuwa nezarau. Kuko siku moja alilamukaka vile koma ya ajabu. Njole mama takia naambia papa, problème ilianzaka hivi, ilianzaka hivi, ilianzaka hivi, ilianzaka hivi. Kaambia mule sous-estimer adversaire, mkafikiria kwamba anakiafa michezo. Hapana, ona huko unalota, unalala usiku anakuikalia pa. Kisha unatafuta tikisa mko pembeni yako inashindikana. Kisha unasema kwa jina la Yesu. Anaenda, anaenda. Alishamaliza. Kisha sio unamaliza hapo na sasa. Jana walikache. Unadharau ile. Wewe unajua adui 5 secondes maisha yako nini alipanda. Hapana sous-estimer. Kuko vyenye viko vinaanza maisha yako, vyenye uko naanza ona mjamaa yako, vyenye viko ya kawaida unasema ka probleme ka kidogo kale tutakamaliza tu siku ni siku. Papa, probleme inakomalaka. Kuko probleme zingine za kumaliza mwanzo. Shetani anaitwa mkitabu cha Mwanzo nyoka, lakini gisi unaenda fika mfunuo anaitwa dragon. Maana yake nini? Shetani anakomalaka. Eske mtu ananisikia mzuri? Eske mtu ananisikia mzuri? Goliati angelikamatao serie Daudi, hangelikufaka. Ase sa mtu mzima alipashawaza Muisraeli yote aka katoto tu wanaweza nitumia na kuko wapomba hata nyuma yaka peti kuko bibiko nyuma. Me Biblia inasema Goliati akakazarau akasema yo katoto kapata hapa kama usikio na sura mzuri kamwekunda nani wewe anatoa nani anatafuta toa sadaka ya kafara hii? Bwana asifiwe sana. Erere ya mkubwa ya erere ya mkubwa sasa ya Goliati ni hii. Tuisome umu museti yake unisikie mzuri. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 7. Mimi nakamata se yake, na mtu alimchukulia ngao yake akamtangulia. Amen. Daudi huyu kuvita. Goliati kuya. Kuya. Aba dena ndio afana Goliati. Angalia sasa erere mkubwa. Hapa ndio kwenye somo yangu jana nilisikia na kuia. Mbo. Kwa mfano, hii ni ngao. Si mnajua ba policier banakuwaka na kitu mwe na kuwa mbele yao njoo ngao. Ile kitu na kazi yao ni nini? Ukisukuma mshale inafanya nini? Inabare. Eske mtu ananisikia mzuri? Ukisukuma lijiwe anafanya nini? Inabare. Angalia sasa erere mkubwa ya Goliati. Mwenye anaenda muvita, Biblia inasema aliyemchukulia ngao akapita mbele yake. Mwenye iko na vita ni nani? Adui sasa sukuma mshale atasukumia nani? Eske kumtasha elewa profondeur ya hiki kitu? Kumtasha elewa profondeur ya hiki kitu? Mimi nauliza hivi. Daudi iko na probleme na mwenye iko na ngao, iko na probleme na Goliati. Nini napasha okoa Goliati akishambuliwa? Ngao. Mengao anapatia nani? Anapatia mtu mwingine amfanye nini? Esprit ya ushefu. Mimi nauliza hivi. Uko sire mkuki ikakuya, sa mshale itakuya. Huyu iko muvita, vita ni yake, ni ya Goliati. Uko sire sa yenye mshale itakuya, umwe iko na ngao, atajiproteger, ataproteger Goliati. Mwenye ngao ni nani? Eske mtu ananisikia? Hapa ndio kwenye maisha ya Bakristo wengi naharibikia. Unatembea na maombi ya pasteri yako na vita ni yako. Mimi nataka urudilie neno nguvu. Sema ababebianake ngao. Muvita ababebianake ngao. Sema ababebianake ngao. Kila mtu anajifunika lwake.
Mshale ikikuya, wewe unafikiria nasema, baba, ile mshale nipige kwa mie. Isimpige. Mshale ikikuya mbele nikukumbuke, ndajifunika. Pasteur msema kweli umeko nawafundisha. Pana bale ba charlatan, niko msema kweli. Eske mtu ananisikia? Na hii ma realite njo kanisa ilishindwa fundishwa miaka, mkakuwa mnatembea, mtu tu anamwambia nenda baombea, na njo vile mnetika, ndajibu hamtakia omba, hamtakia tafuta Mungu. Ababebe naye ngao. Usifanye erere sa erere yenye nani alipeleka, yenye Goliath alifanya. Goliath alikufa juu alimubebea ngao. Aeke akukuproteger mwingine njoo na kubebea yake. Aeke akukuproteger mwingine njoo na kubebea yake. Na ndio maana Daudi sali muona akaangalia akasema, kuko mtu anabeba ngao. Menyuma kuko mtu mwenye niko naye probleme. Sasa mwenye niko na ngao haiko nyuma iko mvita. Yeko namsaidia tu. Kumbe nikikamata hii angle huko ndahepa ile ngao atakamatika. Eske mtu ananisikia mzuri? Eske mtu ananisikia mzuri? Ni wakati yenye hautatembea na maombi ya mtu, tembea kwa na maombi yako. Bengine bakileta maombi banakomplete, lakini unaamini kama natembea na maombi yangu. Eske mtu ananisikia mzuri? Hii ngao haiko imani tu, lakini ngao inaweza kuwa, hii ngao haiko maombi tu, inaweza kuwa imani. Sema imani. Parce que Biblia inasema muishike ngao ya imani. Sema ngao ya imani. Batu wengi habana imani, mais anatembea na imani ya mamake. Ase Mungu wa mama. Il est vrai tufundishe watoto wetu Mungu wetu, lakini mtoto naye anapasha kuwa na yake na wake Mungu. Anapasha kuwa na wake Mungu. Sababu gani? Hata we mama, we papa, ukishambuliwa hautafunika kwa mtoto, utajifunika kwa wewe. Nilishaona siku moja tremblement de terre. Tremblement de la terre inapiga. Tulikuwa dimanche mkanisa. Bachungaji walitoka kwa madhabahu, bamwa walirudilia ku depot, waliacha kondoo hapa. Waliacha kondoo. Jia nini? Kunatokea vitu, kunatokea mshale, ni saa ya kila mtu. Eske mtu kuna nisikia hapa? Ambia jirani yako usifanyake erere. Usifanyake erere. Tuibebe maisha. Ngao njoo hii. Sawa? Mwenye vita ni nani? Goliath. Ngao njoo hii. Kazi yao kubare. Me sasa uko mama haupende pigia bwanako. Banapigia bwanako. Kuko siku mwanampigiaka atamwendana. Aba jengea nebu nyumba mtu anajijengea mwenyewe. Mimi naongea vya kweli hapa. Mimi naongea vya kweli hapa. Ase ule ni chale wangu kasiko yenye anendongelesha papa yenye sawa. Batakushangaza. Batakushangaza. Kila kionongea na papa unaenda kiambia kila mtu. Erere mkubwa ya Goliati ni juu ngao ya kumproteger. Alipatia mtu mwingine amubebe haya. Njoo maerere na nyinyi mko nafanya mu nyumba ba mama. Unashangala sema njoo vile mimi siongea na sheri, acha rafiki yangu fulani, mimi siongea na fiancé wangu, rafiki yangu fulani anayua niongelea naye, ka rafiki yangu iko mazungumzo, antuka tunakuwa kucheka cheka. Rafiki yangu kuya tuko na rendezvous leo. Mbo maana unafikiria ule fiancé ana akili anayua mwenye naongea na mwenye ongea, acha mwenye kuna ngao batambeba. Eske mtu kuna nisikia mzuri? Eske mtu iko ananisikia mzuri? Ambia jirani yako ababebe anake ngao muvita. Eske mtu kuna nisikia mzuri? Ile ilikuwa erere mkubwa ya Goliati. Erere ya mwisho ya Goliati nimalizie hapa twende. Sikia kisi Biblia inasema. Daudi anasema unanijia kwa mapanga na kwa marungu, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema kwa jina la Bwana wa majeshi.
Kama Daudi anasema kwa jina la Bwana wa majeshi, nao maana kusema kwamba mu dimension ya vita ya Daudi muko Mungu. Sema muko Mungu. Lakini Goliati ye silaha zenye anakuyana ni za kimwili, anakuyana mikuki, anakuyana mishale. Me mwenzake yeye iko muvita ya kiroho, lakini yeye iko muvita ya kimwili, anayua vipasi na mishale na mikuki. Hapa ndio kwenye watu wengi wanalumilia. Anaifanya vita nawe anatumia silaha za rohoni, wewe uko unatumia silaha za kimwili, batakupiga. Eske mtu kunanisikia mzuri? Eske mtu kunanisikia mzuri? Anaifanya vita na we dada kwa ule bwanako alishagusa mpana dawa ya bafumu, mewe ungaliki naangalia ku make up, batakuangusha. Lakini mtu mzima anaiwaka kama pamoja na silaha za kimwili, magoti yangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Wengi walilogwa magonjwa, lakini mwa ile magonjwa, soma kitabu cha Marko 5:25. Biblia inasema mwanamke mmoja mwenye kuteswa na damu miaka 12 aliteswa mu mikono ya baganga wengi akitafuta uponyaji naye asipate kupona. Inao maana kusema kwamba huyu mama hii ugonjwa wake alikuwa anafikiria kwamba baganga ndio wanapasha kuitunza. Miaka mingi mama akashindwa. Kumbe probleme vita yake ilikuwa ya kiroho, alikuwa anapeleka kwa baganga. En réalité siku alipeleka kwa Yesu ile damu ikakauka. Juu ya nini? Alikuwa anatumikisha franga, ni silaha ya kimwili, kumbe ni habari ya maombi, ni habari ya kukutanana na uwepo wa Mungu. Eske mtu ananisikia mzuri? Kuko shida zingine zenye ndani ya maisha yako, beba zo presence ya Mungu, njoo kwenye majibu iko. Pamoja na silaha ya kimwili utatembea nayo, tembea na silaha ya kiroho. Kwa wengine wenye namu biashara, namu kazi, iko na kakitu anafunga hapa kikwembe. Sasa wewe siku ile na domo unasema mimi naiwakaribisha baklia, silaha ya kimwili ile. Baklia bakaribishe vile. Mwenye anabaita kutoka mbali ni Roho Mtakatifu. Kuwa na biashara ya mzuri ni kimoya, lakini zaidi ya biashara jikaze, maombi isindikize. Eske mtu ananisikia mzuri? Batoto utabaua na fimbo na abatageuka. Uko unaona we tabia ya batoto, lakini shetani nje kuna vita na we, uko unapigana naye kimwili, pigana naye kiroho. Omba shauria, omba shauria, mtoto atasimama. Bwana alishakuadirikia mnyumba, uko unafikiria kwamba njoo vile ni habari mbo iko sasa yote napiga mbo unapiga vya mzuri, unafanya hiki unafanya hiki. Aha, mimi nakwambia uko nenda na silaha za kimwili. Usiende muvita yako sa Goliati na silaha za kimwili tu. Wende sa Daudi. Daudi alikuwa na majiwe mule ndani, lakini Daudi anasema kwamba unanijia kwa silaha, lakini nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Maana yake bienye ndapigana navyo kuko mwenye anabisindikizwa anaita Bwana wa majeshi, kuko anabisindikiza anaita Bwana wa majeshi. Ukiniona kitu kuko mwenye anabisindikiza anaitwa Bwana wa majeshi. Bwana alibariki neno lake, amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Goliati aliwa kama vita wanapigana kimwili. Me Daudi alikuwa na kama kuko ingredient nyingine ya lazima sana muvita, ni vita vya kiroho. Eske mtu kuna nisikia mzuri? Weka mkono yako juu. Sema Baba. Panda zaidi ya pale, sema Baba uliyeziumba mbingu na nchi. Mie huyu Baba sitaki kufa sa Goliati. Sitaki kufa sa Goliati. Sitaki kushindwa kama Goliati. Nisaidie Baba. Nisaidie Baba. Nisaidie Baba. Nisaidie Baba. Nisizarau vita vyangu. Nisaidie Baba. Nijue jichukulia ngao yangu. Nijue jichukulia ngao yangu. Eh Baba, eh Baba, nisaidie. Nijue jipelekea ngao yangu. Eh Baba, nisaidie. Nisaidie Baba. Nisaidie Baba. Nisaidie Baba. Kujua ya kwamba katika maisha yangu Nahitaji pia kuongeza dimension ya kiroho ili niwe mshindi. E Baba, ndoa yangu, familia yangu naifunika ndani ya damu yako, naificha ndani ya damu yako. E Mungu, uende pamoja nami, nifunike, nifiche kwa damu yako. Amen.